Naam, mtazamaji, tunajua vizuri kwamba siku ya leo Rais William Ruto anahudhuria ibada ya kanisa katika kanisa la ACK Diocese ya Nyahururu, ambapo kiongozi wa taifa ameweza kuandamana na viongozi mbalimbali akiwemo naibu wa rais Rigathi Gachagua na viongozi wengine. Lakini taarifa ambazo zimeweza kuwachanganya Wakenya na kuweza kuwashtua Wakenya ni kushuhudia kwamba maafisa wa polisi waliweza kutumwa kushika doria kwenye kanisa hilo wakati ambapo Rais William Ruto anapohudhuria ibada hiyo. Na wengi wa Kenya wamejiuliza maswali chungu nzima, ambapo unapoangalia kwenye skrini yako unaona kwamba kuna maafisa wa polisi ambao wanafanya upekuzi ama wanawapekua pekua wale ambao ni waumini ambao wanaingia ndani ya kanisa hilo kuweza kuhudhuria ibada. Na taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa viongozi wa kanisa hilo walikuwa wametishiwa na Wakenya kwamba sasa huenda maandamano yakaweza kutokea nje ya kanisa hilo, na ndio maana Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza waliweza kuwatuma maafisa wa polisi kuweza kushika doria katika kanisa hilo ili kuhakikisha kwamba hakuna furugu ambayo inatokea. Ikumbuke kwamba vijana wengi hapa nchini Kenya na Wakenya wote kwa ujumla wameweza kujitokeza na kuweza kupinga pakubwa mswada wa fedha wa mwaka 2024, na ambapo hata wabunge wengi wameweza kutishiwa maisha. Lakini sasa jambo ambalo limeweza kuwashangaza Wakenya ni kwamba sasa hata maafisa wa ulinzi wameanza kutumwa kwenye makanisa ili kuweza kushika doria wakati ambapo Rais William Ruto anazungumza ama anahudhuria ibada. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba ilikuwa ni lazima Rais William Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza iweze kuwatuma maafisa wa polisi kushika doria katika kanisa hili kule maeneo ya Laikipia? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?